Nitetee Foundation ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali, lakini ni taasisi inayofanya kazi za jamii. Taasisi yetu tuna kituo cha kulelea watoto wanaofanyiwa ukatili, lakini pia taasisi yetu tuna chuo cha kusaidia mabinti ambao baadhi tumeongozana nao, tunawasaidia kielimu kujiendeleza, lakini kikubwa zaidi tunachokifanya tunasaidia wagonjwa. Nikiwa kama mkurugenzi, ile taasisi inanitizama mimi kwa kila kitu. Ninafanya biashara kwenye mitandao ya kijamii inaitwa Ombaomba, lakini sijali. Adhiifu ninaweza nikaokoa maisha ya mtu, nikarudisha furaha, hata wakiniita ombaomba hakuna shida. Wagonjwa tulionao ni wengi. Leo tumemleta Asteria, lakini kuna mwingine anatusubiri na tunaondoka pia usiku wa leo. Ndio maana mnaona sijatulia, naenda narudi hivyo. Asteria tulipata taarifa zake kupitia babake mzazi. Babake mzazi amekuwa akiona tunachokifanya kwenye mitandao ya kijamii na wagonjwa tunaowasaidia. Alipata shida sana kunipata. Alitumia wafanyakazi wangu, lakini mwisho wa siku aliweza kunipata. Nilimwambia, alinielezea kidogo, nikamwambia hebu nitumie picha ya mtoto. Aliponitumia picha nilimwambia jiandae kesho uondoke. Nia yangu niokoe maisha ya huyu mtoto. Nilimtumia 100,000 nikamwambia kata tiketi, fanya vyovyote vile kesho ufike Mwanza. Alijitahidi kweli, alifika, na alipofika tulimlaza Asteria kwenye hospitali ya private ambayo sio ya serikali. Alikaa pale, tukaanza kufanya vipimo kwanza, MRI, X-ray na vipimo vingine vikubwa. Baada ya kufanya kipimo kikubwa cha MRI ndipo nilipoanza kulia nikijua mtoto hatutakuwa naye kwa muda mfupi. Niliambiwa kabisa ambavyo ameshaathirika kwenye mapafu, ini, figo, sehemu zake za tumbo zilikuwa zimeisha kabisa na saratani. Na nilipoambiwa nilijua moja kwa moja kinachoenda kutokea, kwa sababu ni mwezi uliopita nilimpoteza tena binti niliyemtoa Tabora ambaye alikuwa na shida kama aliyokuwa nayo Asteria, na yeye pia alikuwa na saratani inayofanana na ya Asteria. Na yule binti nilikaa naye kwa muda ambao nimekaa na Asteria, na yule binti nilikaa naye muda huo huo, na alifariki, tukampeleka pia Tabora. Poleni sana wanafamilia, poleni sana wanakijiji, poleni sana uongozi wa mtaa. Lakini ninaomba niseme kitu. Nina wagonjwa wengi sana, lakini asilimia kubwa ya wagonjwa nilionao ni wagonjwa wa saratani. Saratani ni janga ambalo linapoteza watu wote, na ukiangalia zamani saratani ilikuwa haichukui watoto, lakini sasa hivi watoto wadogo ndo wanaondoka. Kuna mwenzie alikuwa amelazwa wodi moja na Asteria, huwezi kumtizama mara mbili. Amevimba kichwa kama hiki kichwa changu mara tatu. Amevimba mdomo, mdomoni kuna kitu kikubwa kama hii ngumi yangu mara mbili. Lakini hiyo hiyo wodi amelazwa mama mwingine anaitwa Sara. Sara amekuja akasema alibadilisha dini akawa Mkristo. Kwa hiyo tunaye na yeye pia yuko kwenye hali mbaya kabisa. Pia tumemtoa Tabora. Lengo langu nataka niongee na nyie. Saratani inatibika tukiwahi. Asteria tungemwahi angepona. Lakini pia ni changamoto, nadhani pia ni kipato, lakini na elimu. Kwa sababu ukiangalia wagonjwa wengi, mgonjwa anapata kitu kama kipele kinatoka aidha kwenye jicho au kinatoka kwenye titi au kinatoka sehemu nyingine yoyote. Tunakazana kukibinya, unabinya, unabinya, huendi hospitali. Baada ya muda kinakuwa saratani. Na kikishaanza kinakwenda spidi ya ajabu. Ukiona kipele kwenye mwili wako usikibinye. Ukiona una tatizo ambalo huelewi, nenda hospitali. Acha kunywa dawa za kienyeji. Ninaamini serikali yetu kupitia mama yetu Samia Hassan Suluhu Atakwenda kufanya utafiti au uchunguzi tujue kwa nini kanda ya Ziwa tunaondoka na saratani kiasi hiki. Kanda ya Ziwa saratani ni nyingi sana. Kwa hiyo ninaamini kwamba tutakwenda kufanya, yawezekana Wizara ya Afya wakafanya uchunguzi kujua tatizo ni nini. Nimeongozana na marafiki na baadhi ya watu tunaofanya nao kazi, lakini pia ukiangalia t-shirt niliyovaa ni ya kikundi kinaitwa Tuinuane. Hii ni kikundi ambacho ni kama mnavyokulivyo na vyama vingine, mnajua. Kwenye chama unaambiwa tunakusaidia mume, mke, mtoto, si mnaelewa eh? Lakini chama hiki au kikundi hiki kimekuwa kikinisaidia sana kwenye wagonjwa ambao ninawapata. Kukodisha hili gari kufika hapa ni zaidi ya milioni 1 na kitu, lakini mimi nimeweka mafuta tu na wamenisaidia kumleta huyu mtoto. Lakini pia baadhi ya watu wengine nilioambatana nao ni kijana wangu hapa ambaye ni video camera, dada hapa ambaye ni kiongozi wa chuo, wanafunzi wa chuo ambao tunawafundisha wanakaa chuoni kila baada ya miezi 3 wanaondoka, lakini wengi wanakuja kusoma kutokana na wanaponiona kazi ninazozifanya na pia yale maendeleo ambayo yanapatikana kwenye chuo. Kwa hiyo wakija hivi, wengine naenda nao kwenye kazi nje, kama naenda labda kuhudumia, na kama hivi ilivyotokea tatizo tumeweza kuja na wachache, lakini na kakangu pale yule aliyesimama mwenye kofia, yeye pia ni Mchaga, amekuwa akisaidiana na mimi sana. Kwa hiyo ninaomba mtuombee sana. Asteria nilimpenda, ameniumiza. Nilikuwa senti yote ninayoambiwa Asteria anahitaji hiki, yani ni bora nilale njaa, lakini nitoe dawa kwa ajili ya mtoto. Huyu mtoto ametumia kiasi kikubwa sana cha hela, ametumia zaidi ya milioni 4, lakini ilikuwa sio kitu. Tulikuwa tunapigana ili aweze kupona. Pole sana Baba Asteria. Kuna wanaume na kuna baba. Hakika huyu ni mwanaume. Huyu kaka amemuuguza mwanae kuliko hata ambavyo mamake angefanya, kuliko hata ambavyo mimi ningeweza kufanya. Asteria alikuwa akilala ni anataka apulizwe tu. Baba nipulize, ukishika tumbo lake ni gumu kama imbao. Babangu nipulize, baba nampuliza, mwanangu, enjo wangu, nakupenda. Kwa hiyo huyu naye akawa sasa atakula hawezi. Naombeni muombee sana. Lakini pia mwenaye karibu, kwa sababu tangu msiba umetokea ni analia tu, hataki atakula. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, asante sana kwa salamu za rambirambi. Kwa kweli tuna uchungu mwingi, lakini pia niombe elimu tuliyoipata pia tuweze kuitumia, tujitahidi kuwahi hospitalini tunapopata changamoto kama hizo ambazo ametueleza. Twende haraka haraka tupate salamu za rambirambi kutoka kikundi UTG Tuinuane Group. Watumie muda mchache, muda mfupi, alafu tusonge mbele. Karibu.
Asante. Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Sisi kama wanakikundi niko hapa kwa niaba ya viongozi na wanakikundi kwa ujumla, nikiwa kama katibu, pia kama dereva wa gari letu la kikundi hiki. Nimeambatana na dada yetu Flora kama mwanachama hai ambaye anatimiza wajibu wake kwa tukio zito ambalo limeweza kutokea hapa mbele yetu. Kwa alipolifikisha mbele yetu sisi kama viongozi au kamati kwa ujumla, tukalibeba kwa mapana na marefu. Kwa ndio maana mpaka hapa tumeambatana naye. Kwa huyo mtoto hahusiki katika huduma zetu, lakini kwa kuwa sisi tunatoa huduma za kijamii, hatukusita katika hili, tukaona tuambatane naye tuweze kusaidia katika hili, kwani hayo yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Zaidi ya hapo sisi hatuna cha kuongezea. Napenda tuwape pole ndugu jamii, familia pamoja na wahusika wote ambao tuko hapa. Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika hili. Naombeni pia muweze kuifariji familia hii mpaka pale ambapo Mtakuwa mmefikia uwezo wenu nyinyi ndugu jamii ambao mko katika mazingira haya. Sisi baada ya hapa nadhani tukimaliza tukio la mazishi tutaondoka, hata chakula tunaweza tukalia njiani kulingana na mazingira, pia huku ni mbali na pia barabara zingine sio rafiki. Kwa hiyo katika hilo mtatuia radhi, ambapo tutakuwa tumekosea tutaomba pia na sisi ni wanadamu. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Asante. Asante. Baada sasa ya kupata maneno mafupi, salamu za rambirambi kutoka UTG Group, twende tupate salamu za rambirambi kutoka chuo cha Nifo Beauty College.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Asalamu alaykum. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote aliyotuwezesha mpaka tumefika hapa, lakini pia nipende kutoa pole nyingi sana kwa wazazi wa Asteria Angel. Mungu awatie nguvu, aendelee kuwafariji. Lakini nitoe pole pia kwa majirani, ndugu na jamaa wote ambao wako hapo kwa ajili ya kufariji familia. Sisi kama Nifo, kiukweli kabisa, kwanza tumeshiriki kama mkurugenzi alivyoongea hapa. Kwa hiyo na sisi ni familia ambayo tumeshiriki kwa kiasi kikubwa mpaka kuhakikisha tumemleta Asteria nyumbani salama na akimaliza kwa kupumzika katika nyumba yake ya milele. Tumeambatana na baadhi ya wanafunzi wetu, mkurugenzi kasema, na hiyo ni sehemu tu ya familia kama wawakilishi, kwa maana chuo chetu kama alivyosema mkurugenzi huwa kinachukua wanafunzi kila baada ya miezi mitatu, na hii ni moja kati ya shughuli ambazo zinafanywa na chuo chetu ikiwa kama zao la Nitetee Foundation. Hivyo tunawashukuru sana, na chuo hiki kipo kwa ajili ya kuwasaidia vijana. Kwa hiyo hata ambao mnatamani fursa mbalimbali, basi msisite kuwasiliana na sisi kwa ajili ya kuona namna gani tunaweza tukawasaidia vijana wetu. Ninasisitiza tena, mkurugenzi amesema tuwe makini na tujali sana afya, hasa kwa watoto. Hata akitoka jipu tufikishane hospitali. Nilikuwa nimekaa pale na waangalia watoto, ni kama vile wanatamani kuuliza, kama wanatamani kumuuliza Asteria ambaye walikuwa wakimwona wanacheza naye kila siku, wanashinda naye, nini kilikupata? Mtoto huyu ameteseka sana sana kuliko ambavyo tunaweza kufikiria. Pengine ingekuwa ni uwezo, baba yake angemwambia, mwanangu, maumivu yako yahamishie kwangu, wewe ubaki ukiwa salama. Lakini alikuwa hawezi. Zaidi ni kumfariji na kumfanya awe na furaha. Kwa kipindi hichi kifupi tulichokaa naye, tulijaribu kumtengenezea kila aina furaha ambayo alikuwa anatamani kuipata Asteria. Unakula nini? Unatamani nini? Chochote alichokitaka tulijaribu kwa uwezo wetu, tulifanya kwa nafasi yetu. Tunamshukuru Mungu alituwezesha bila kujali watu walichanga hawakuchanga. Kama alivyosema mkurugenzi, taasisi hii haina wafadhili, inategemea wananchi na watu tofauti tofauti ambao wanaguswa. Tunaitwa ombaomba sawa, lakini sisi nia yetu ni kuwagusa watu wanaoumwa na kukosa kabisa msaada wa matibabu. Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hata hii ufupi na nafasi aliyotupa kwa ajili ya maisha ya Asteria. Tunasema asante sana kwa ukarimu, tunasema asante sana kwa yote, kwa maombezi mlioshiriki kuwaombea, na tunaomba muendelee kuwaombea familia hii. Ili pigo waliopata sio dogo. Wanasema kifo cha mtoto kinatia uchungu sana. Wazazi hawa wana uchungu ambao hakuna mtu anaweza kuupima. Tuendelee kuwaombea sana. Tunashukuru sana, mtuombee tunaposafiri tufike salama, na nyie tunawatakia maisha mema. Tutakuja tena kwa mara nyingine, lakini sio kwa huzuni, kwa furaha. Asanteni sana.
Asante. Asante sana. Kwa taarifa ni kwamba mtoto wetu aliyeondoka alikuwa pia ameshaanza harakati za masomo, alikuwa anasomea Angels Home. Kwa hiyo niombe mwakilishi kutoka Angels Home afike hapa mbele atoe salamu zake za rambirambi.
Tumsifu Yesu Kristo. Okay, kwa niaba ya wanakwaya wa Familia Takatifu, Mr. Jackie tunakupa pole sana. Ni mwanakwaya mwenzetu ambaye tunashirikiana naye muda mrefu sana, na ni kiukweli kabisa anajituma sana kwenye swala la uimbaji, ila kwa kweli tunaumia sana. Na kabla ya tatizo hili kutokea alitushirikisha kama wanakwaya, tukashiriki kwa namna moja au namna nyingine kama mwenzetu, kama mwanajamii mwenzetu. Kwa kweli Mr. Jackie na familia nzima kwa ujumla tunakupa pole sana, na tuko pamoja na wewe, tunakuombea sana kaka, pole sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante, asante. Baada ya kupata salamu za rambirambi kutoka kwaya, mtoto huyu aliyeondoka pia alikuwa na kikundi chake JM Crew, ambapo walikuwa ni wana mazoezi, wana vipaji, na wenzake wamesema watakuja watatuonesha kidogo kama dakika moja hivi, halafu tutafunga salamu za rambirambi, tutakwenda kwenye kipengele kingine. JM Crew wasogee kwa ajili ya kutoa salamu zao za rambirambi. Wanajenga mnara. Hicho ni kikundi cha JM Group ambapo marehemu pia alikuwa ni mwenzao. Wanafanya zoezi kidogo kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho kwa mwenzao. Asante, asante sana.
Ifuatayo ni historia fupi ya marehemu Asteria Owomugisha Jackson. Kuzaliwa. Marehemu Asteria Owomugisha Jackson alizaliwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2016 katika hospitali ya Kristo Mfalme iliyopo hapa Rulenge. Alipata ubatizo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka wa 2016 katika ibada ya Jumuiya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Murunyinya hapa Rulenge. Ni mtoto wa pili katika familia ya Bwana Jackson Mugisha kati ya watoto wake watatu. Elimu. Marehemu Asteria alijaliwa kuanza masomo ya elimu ya awali katika shule ya Angels Home iliyopo hapa Rulenge tangu tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2019 na hadi umauti unamkuta Alikuwa anasoma mwaka wake wa pili wa masomo hayo. Kuugua. Marehemu Asteria alianza kuugua mnamo Machi 2020. Alipata tatizo la saratani ya figo ambapo alipata huduma ya matibabu katika hospitali mbalimbali ikiwemo Lulenge Hospital, Bugando iliyopo mkoa wa Mwanza na Gramba iliyopo huko huko Mwanza. Katika matibabu yake alidhaminiwa na watu mbalimbali ikiwa ni pamoja na shirika la Nitetee Foundation linalosimamiwa na Dr. Flora Lauo. Hadi umauti unamkuta alikuwa akipata matibabu katika hospitali ya Bugando. Kifo. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 6 2021 majira ya saa 1 jioni ndipo malaika aliitwaa roho yake. Baada ya hapo utaratibu wa kusafirisha mwili wa marehemu ulifanyika na kuufikisha hapa nyumbani kwa msaada wa shirika la Nitetee Foundation. Shukrani. Shukrani zetu ziwaendee madaktari na wauguzi wote walioshughulika kujaribu kuyaokoa maisha ya mtoto Asteria. Shukrani za pekee ziwafikie shirika la Nitetee Foundation waliotoa msaada mkubwa wa matibabu na usafiri na michango yao mingine. Tunawashukuru wanajamii ya Lulenge na watu wote kwa michango yao kwa ajili ya huduma nzima iliyofanyika. Tulimpenda sana mtoto Asteria Owomugisha, ila Mungu amempenda zaidi. Mungu ampe pumziko la milele huko mbinguni. Ayubu akasema, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. La ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asante.